Bana, nimekutana na shabiki wa kwanza kabisa aliyevaa jezi ya Tabora United. Sasa sijajua yeye ni shabiki wa Tabora au ni gusa achia twende kwao ya wananchi, na leo amekuja kwa sapoti wakicheza dhidi ya mtani wake. Tunazungumza naye hapa. Bwana, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Shwari.
Fresh.
Nyuki hakumbatiwi wanasema.
Wala apigwi busu.
Nyuki hakumbatiwi?
Wala apigwi busu.
Unawaambia kina nani sasa?
Anawaambia wote, alianza Yanga akafa, kaja Azam hapa hapa akafa. Leo tunamuua mkubwa wa tatu.
Kubwa watatu. Wanasema msiwafananishe wale na wao.
Sisi hatuna pressure, game wanakufa leo Simba.
Simba leo wanakufa.
Hatuna, yani timu tunayo ya kumfunga Simba. Tulimfunga Yanga, bingwa mtetezi. Kaja Azam hapa pale Sani Mwinyi akafa. Simba ni nani leo yatoke?
Simba ni nani leo?
Hawezi kutoka.
Bwana, mnyama njoo hapa kwanza.
Yes.
Shwari?
Naam, nipo hapa mnyama. Shwari, mambo vipi?
Mbona unamuogopa mtu wa Tabora?
Hapana, mtu wa Tabora usimwogope. Kwanza nijitambulishe kwa jina, naitwa Hussein Said Lembeli. Kwa jina naitwa Hussein Said Lembeli aka Chusewani. Kama mwandishi wa habari unakumbuka kuna goli fulani alifungaga Kibu Dennis, nikaingia uwanjani Tabora Ali Hassan Mwinyi mwaka juzi. Mimi ndo nienda kumshika kwa furaha kubwa kushangilia ile goli, na leo nimekuja nipo sawa sawa.
Kwa ajili ya Kibu Denis tena.
Kibu Dennis, Elie Mpanzu Binasawala.
Kibisawala.
Ndio.
Sasa nimkumbushe kidogo, licha ya leo kuwakosa wachezaji muhimu Makambo pamoja na Yakuba Sonye, kuna mchezaji mmoja aliwafanya washabiki wa Simba wakaficha jezi Zanzibari huko.
Sawa bana, tuambie. Nani huyo? Nani?
Ametoka Mbarara City ya Uganda, leo atakuwepo.
Akandwa nao.
Leo atakuwepo pale juu anaongoza safu ya ushambuliaji.
Bwana.
Kwa wasije wakaona kama
Mmepoa.
Singida wamemchukua Morris Chuku, tumeenda sehemu huko tumechukua kiungo. Kwa leo tuko vizuri.
Masalanga naye ameondoka.
Tuna kipa kutoka Atasora ya Djibouti yupo leo. Kwa hiyo sisi hatuna shida blaza.
Hamna shida. Bwana.
Yaani leo wala wasiwe na wasiwasi, kila mtu atapata dozi yake hapa Hassan Mwinyi.
Wanasema bwana, kwenye huu uwanja wametapakaa mashabiki wa Simba, nyie hamuonekani. Wenzako wako wapi?
Chama wanaingia wale, sisi hatuwaogopi, sisi na uchache wetu.
Wale jamaa wanakuja.
Wanakuja. Yanga walikuwa wengi pale KMC Complex, lakini sisi tulikuwa wachache.
Ilikuwa Chamazi.
Ilikuwa Chamazi, sorry, Chamazi. Lakini walikufa 3-1.
3-1.
Akaja Azam hapa akafa 2-1. Leo Simba naye.
Sawa, tumalize na mnyama. Mnyama unasemaje? Unamwambia nini?
Mimi namwambia aliwafunga Yanga, akawafunga wale ni Azam. Simba ni timu nyingine tofauti.
Tofauti na hao.
Kwanza tofauti na Yanga. Simba kama Simba, Yanga kama Yanga. Kwa hiyo mimi nina uhakika leo tunawapiga kuanzia goli 4.
Kuanzia 4.
Kuanzia 4, kwa sababu nimuulize swali moja. Alifunga Yanga mwaka jana ligi kuu, si ndio? Kaifunga Tabora, ametoka sare na Singida. Je, aniambie lini aliwahi kuifunga Simba?
Leo anakufa.
Leo hiyo bwana. Bwana, leo Tabora wanaondoka na milioni 50 walizoahidiwa kwa kukufunga wewe kama alivyosema.
Yes. Mimi ninavyotambua Tabora hawana uwezo wa kuondoka na hizo pesa milioni 50. Milioni 50 ni hela kubwa kwao. Kwa moja kwanza kimbinu ya kiufundi inawatoa mchezoni. Wale ni vijana wadogo, hizo hela kwanza hawajawahi kushika. Ila kwetu Simba ni hela ya Shabalala.
Bonus.
Bonus ya Shabalala peke yake. Kwa hiyo
Unasikia maneno haya?
Sisi imekuja kama motisha, kwa hiyo sisi tutaingia na morali wa kushinda mechi hii.
Morali.
Kwa hiyo hatuna pressure, waje tucheze mpira, maana washaanza kusema tutawakamia sijui nini. Hapana, tutacheza mpira kama tulivyompa dozi Yanga, tukampa dozi Azam, Simba naye ajiandae baadaye.
Bwana, mimi nitawatafuta baada ya mechi.
mwandishi samani, kwanza mimi nasikitika sana. Wanadai kwamba Elie Makambo hayupo na Yakuba Song. Wale wachezaji mimi nilikuwa na wamind sana wawepo ndani ya mchezo ili kesho na kesho kutwa tukiwafunga wasisingizie kwamba fulani alikuwa hayupo.
Ulikuwa unawatamani.
Unamkumbuka uliyeficha jezi kule Zanzibar ya ubingwa umeandika?
Hatujaficha jezi, hatujaficha jezi. Leo tutaonesha.
Ulikuwa umeprint jezi za ubingwa Zanzibar, atakuwepo leo pale.
Hatujaficha jezi, hatujaficha jezi.
Akando nao.
Hamna shida.
Alikuwa Mlandege pale akawaweka kamba. Leo sisi tumeenda Mbarara City ya Uganda tumemchukua, yupo kwa nyuki wa Tabora.
Tusubiri dakika 90. Asali sisi tunajua kuilamba, na ukishailamba ukitaka kuzuru kunywa maji ya moto.
Nyuki akumbatiwi wala apigwi busu.
Nyuki ya kumbatiwi, tunavaa jezi ya kwenda kwa niaba ya kuapua asali. Nyuki utauma.
Bwana, shukrani sana wazee wangu.
Asante sana kiongozi.
Poa poa.